This is Family of Praying Women, huduma ya familia ya wanawake waombaji. Natumia fursa hii kukukaribisha mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza kwa njia ya channel yetu ya YouTube katika masomo ambayo tunayaachilia kila wiki. Wiki hii Mungu ametupa neema ya kujifunza neno lake, na tutaachilia kichwa kinachosema watu wakikukataa wewe usijikatae. Kabla ya kuendelea na kichwa hiki, natamani nifungue session hii ya maombi yetu kwa maombi, ya huduma hii ya neno kwa maombi. Tuombe. Mungu mtakatifu, wewe ni mwaminifu kila wakati na kila saa. Tunakurudishia sifa na shukurani kwa kuwa ni Mungu unayestahili. Pokea heshima na kibali na mamlaka, kwa kuwa ni wewe Mungu peke yako unayetenda kwa ajili yetu. Bariki mtoto wako anayenisikiliza na kunitazama wakati huu, ili anapojifunza neno hili aweze kupokea kila ambacho Mungu unahitaji apate kujifunza. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako, usikie kuomba kwetu. Amen. Naitwa Mchungaji Beatus Saulo ambaye naongoza huduma hii ya Family of Praying Women ya online program. Natumia fursa hii sasa nikukaribishe tuweze kujifunza pamoja tukitembea na kile kichwa kinachosema watu wakikukataa wewe usijikatae. Kabla ya kusoma neno, ningetamani kukufikirisha kidogo. Ulishawahi kupitia kwenye mateso ya kukataliwa na watu? Ulishawahi kukataliwa na baba yako wakati mama yako amekubeba tumboni? Ulishawahi kukataliwa na mchumba? Wewe ni kijana, umejipanga kulipa mahali. Je, ulishawahi kukataliwa na mchumba? Ulishawahi kukataliwa kazini? Umeajiriwa for the first appointment, lakini umekataliwa na kila mtu. For the second, umekataliwa na kila mtu. Ulishawahi kukataliwa kokote? Kama uliwahi kukataliwa, leo nataka nikufundishe jambo ambalo litakuvusha. Na yawezekana baada ya kukataliwa ndoto zako zote zilishuka, maisha yako yote yaliondoka katika leli ya mafanikio. Na hata yawezekana wakati mwingine ulifukuzwa nyumbani kwenu au ulitengwa kwa muda, na kila aliyekutazama alisema hilo lione, hilo lione, hilo lione. Kwa nini? Kwa sababu ulikataliwa. Na kuna wakati ambako uliwahi kukataliwa mpaka jamii nzima ikajua kwamba huyu mtu amekataliwa. Kwa hiyo kila anayekuona na kukimbia, kila anayekuona na kuona kama muasi hivi, na kutia moyo, watu wakikukataa wewe usijikatae. Tusome pamoja neno la Mungu. Nitakusomea maneno ya Mungu nikufundishe kwa watu wawili ambao mmoja aliwahi kujikataa lakini Mungu akaja kumtia nguvu, na mwingine aliwahi kukataliwa lakini baadaye yeye mwenyewe akagangana kwamba mimi siwezi kukataliwa, mimi siwezi kujikataa, na akaachieve ile destiny. Tusome pamoja neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 32. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 32. Hapa nitakuonesha mtu ambaye alikataliwa lakini yeye hakuwahi kujikataa. Neno la Mungu linasema, Eliabu nduguye mkubwa wa Daudi alipomsikia akizungumza na watu, hasira ikawaka juu yake, akamuuliza, kwa nini umetelemka kuja hapa? Nao wale kondoo wachache kule nyikani umemwachia nani? Ninajua jinsi ulivyo na kiburi na jinsi moyo wako ulivyo mwovu. Umekuja hapa kutazama vita tu. Mstari wa 29. Daudi akasema, sasa nimefanya nini? Je, siwezi hata kuongea? Daudi akamgeukia mtu mwingine na kumuuliza jambo hilo hilo, na watu wakamjibu vile vile kama mwanzo. Lile Daudi alilosema likasikiwa na kuelekezwa kwa Sauli, naye Sauli akatuma aitwe.
Daudi akamwambia Sauli, mtu yeyote asife moyo kwa habari ya huyu Mfilisti, mtumishi wako atakwenda kupigana naye. Na kuongezea mstari wa 33, Sauli akajibu, wewe hutaweza kwenda kupigana dhidi ya huyu Mfilisti, wewe ni kijana tu, naye amekuwa mtu wa vita tangu ujana wake. Habari hii inatukumbusha wakati Israeli wanaingia katika vita na Wafilisti, na mfalme Sauli yupo katika kambi ya vita pamoja na jeshi lake, na ng'ambo anaona Wafilisti wakiwa wamejiandaa na magari yao na vifaru vyao na vifaa vyao vya vita. Wakati wanajiandaa kwenda kupigana, mfalme akasema, atakaye mshinda huyu Goliati, huyu jemedari wa Wafilisti, na kama ni ufalme au chochote atapewa. Sasa Daudi alipojichunguza akaona ndani yake ana uwezo, ndani yake Mungu amempa kibali, ndani yake Mungu amempa nguvu. Akanyanyuka kwenda kwenye kambi, na mara ya kwanza anafika kwenye kambi anakutana na ndugu yake Eliabu. Anamuuliza Eliabu, mfalme amesemaje kwa mtu atakayemuua huyu Goliati? Anakutana ndugu yake wa familia moja, anaanza kumkatia tamaa. Anamwambia, najua kiburi chako na umeacha mifugo huko nyikani ili uje utazame vita. Anamkatisha tamaa, anamwambia maneno magumu, anamuondolea ile nguvu ya kupambana. Lakini kukatishwa tamaa kwa Daudi hakukumfanya Daudi aache ile kusudi lake, hakujikatia tamaa mwenyewe. Yeye mwenyewe aliongeza bidii, anasema alimwacha yule akaenda kumuuliza mtu mwingine, na yule mtu wa pili akamwambia vile vile kama ambavyo Sauli alisema. Na baada ya kumwambia akaelekezwa kwa Sauli mfalme. Anafika kwa Sauli katika ile mstari wa 33 anasema, tuanze 32, akasema, Daudi akamwambia Sauli, mtu yeyote asife moyo kwa habari ya huyu Mfilisti mtumishi wako, atakwenda kupigana naye. Unaona, Daudi anakuja na ujasiri kwamba nina uwezo, I can make it, I can do it. Lakini na Sauli pia anamkatia tamaa. Katika ile mstari wa 33 anasema, Sauli akajibu, wewe utaweza kwenda kupigana dhidi ya huyu Mfilisti, wewe ni kijana tu, naye amekuwa mtu wa vita tangu ujana wake. Mstari wa 34, lakini Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako amekuwa akichunga kondoo ya baba zake, wakati simba na dubu walipokuja na kuchukua kondoo kutoka katika kundi, nilifuatia nikapigana, nikampokonya kondoo kwenye kinywa chake. Alipogeukia nilimkamata nywele zake, nikampiga na kumuua. Kwa hiyo Daudi anaanza kuelezea uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake, kwamba mimi kama nilipambana na simba, kama mimi nilipambana na dubu, huyu Mfilisti ni kitu gani? Pamoja na kusikia hivyo, ndiko Sauli anasema sasa nenda ukapigane. Unaona, watu wanaweza ukasha tamaa, wanataka kuanzisha biashara, unasikia nakwambia hiyo biashara unataka kufanya ilishai kufanya mtu fulani ikafa. Unataka kwenda kusoma shule, nakwambia unasoma nini, hakuna ajira. Unataka kuolewa, unasema ndoa siku zinavunjika. Kila mmoja ukasha tamaa. Have your only peculiarity. Ujitazame uone kwamba kuna kitu ndani yako na usijikatie tamaa. Ninakuombea kwa jina la Bwana, chochote ambacho unahitaji kukifanya, Mungu ameweka ndani yako kipawa, ameweka maono, ameweka kila aina ya nguvu ndani yako. Usiizimishe kwa sababu wale watu wamekukatia tamaa. Watu wakikukataa, wewe usijikatae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naendelea kukufundisha kwamba kwenye maisha usiwaangalie watu wanaokasha tamaa. Ni bora ukafuatana mmoja tu anayekutia moyo. Kwa nini? Kwa sababu unapokata tamaa unarudi nyuma, unashushwa chini zaidi, unakosa nguvu ya kuendelea, unashindwa kufikia malengo, unashindwa kuattain your goals, unabaki kulalamika. Tumeona watu wanajiua wengi, na wanaojiua ni kwa sababu wamekatisha tamaa wengine. Labda alinyimwa mchumba, alikataliwa na mchumba, anaamua kujiua. Penzi wake amemwacha, anaamua kujiua. Mume wake amemwacha, anaamua kujiua. Amekatishwa tamaa na mawifi, amekatishwa tamaa kwenye kazi na staff members wake, anaamua kuacha kazi. Nakwambia, madamu una kitu cha kwako ndani yako, songa mbele, songa mbele, songa mbele, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu.
Lakini kuna mtu mwingine ambaye nataka tumwangalie hapa kutoka kitabu cha, tutasoma tena pamoja kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza na ile sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7 inasema, Ahabu akamwambia Yezebeli kila kitu Eliya alichokuwa amefanya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Hivyo Yezebeli akamtuma mjumbe kwa Eliya na kusema, hao miungu initendee hivyo na kuzidi, kama kufika kesho wakati kama huu sitaifanya roho yako kama mmojawapo hao manabii. Eliya aliogopa na akakimbia kuokoa maisha yake. Alipofika Beersheba katika Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akatembea mwendo wa kutwa nzima katika jangwa. Akafika kwenye mti wa mretemu, akakaa chini yake na kuomba ili asife. Akasema, yatosha sasa Bwana, ondoa roho yangu, kwani mimi si bora kuliko baba zangu. Kisha akajinyosha chini ya mti akalala usingizi. Mara malaika akamgusa na kumwambia, inuka na ule. Akatazama pande zote, napo hapo karibu na kichwa chake palikuwa na mkate uliookwa kwenye makaa ya moto na guduria la maji. Akala na kunywa, kisha akajinyosha tena. Yule malaika wa Bwana akaja tena mara ya pili, akamgusa akamwambia, inuka na ule, kwa kuwa safari hii ni ndefu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha sample ya pili ya mtu ambaye alikata tamaa, lakini Mungu kwa kuwa aliweka kitu ndani yake, alikuja na kumshika na kumsaidia. Sasa ni neema ya wachache ambao unapokata tamaa Mungu anakutumia watu wa kukusaidia kukuvuka. Ni neema ya wachache. Kuna wengine ukishakata tamaa, ukakasha tamaa na watu, tayari unaondoka moja kwa moja. Hapa tunamwona Eliya. Eliya huyu ni nabii kati ya wanabii wakubwa kwenye Biblia, ambaye alikuwa na uwezo, upako mkubwa wa kusimamisha mvua hata umande hauonekani kwenye nchi. Alikuwa na upako mkubwa sana ambao uliweza kufanya mabahari, mizimu na kila miungu ikatii na kusaruti nguvu za Mungu. Kwa hiyo Eliya alikuwa ni nabii ambaye Mungu alifanya naye kazi, lakini ikatoka taarifa moja tu ya mfalme mmoja aliyemtiisha kwamba atamuua. Huyu naye anasema Ahabu akamwambia Yezebeli kila kitu Eliya alichokuwa amefanya. Kwa hiyo Yezebeli anatoa taarifa kwamba mnamo na muda fulani Eliya itabidi auawe. Eliya kwa kuwa alikataliwa katika ile nchi na anatangaziwa kuuawa, anaenda kwa sababu akaamua kujikataa mwenyewe, hakuamua ku appreciate kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, akaenda kujilaza mahali ili afe kwa njaa. Lakini Mungu kwa kuwa aliweka kitu ndani ya Eliya, hakukubali Eliya apotee katika mauti, hakukubali Eliya afe very easy. Alichokifanya, akaamua kutuma malaika wamlishe, akampelekea chakula, wakampelekea kitu cha kunywa ili aendelee na safari. Na ndio maana katika huu mstari wa 8 anasema, huu mstari wa 7 anamwambia yule malaika wa Bwana akaja tena mara ya pili, akamgusa akamwambia, inuka na ule, kwa kuwa safari hii ni ndefu kwako. Na Eliya alipoamka alitembea akala na nguvu zikarudi. Anasema kwa hiyo akainuka akala, mstari wa 8, na kunywa akiwa ametiwa nguvu na kile chakula, akasafiri siku 40 mchana usiku mpaka akafika Horebu, mlima wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba usijikatae in every hard situation. Let you never give up. Kuna watu ambao hawaku give up kwenye maisha yao na leo wamesonga mbele. Kuna watu ambao hawaku give up kwenye maisha yao na leo ni watu wakubwa sana. Jifunze kwa rais wa 16 wa Marekani, anaitwa Abraham Lincoln, ambaye aliwahi kupitia kwenye hardship ya kutosha. Aliwahi kufeli mara kwenye vitu vingi, aliwahi kukataliwa na mchumba wake, lakini leo anatambulika kama kiongozi mashuhuri katika nchi ya Marekani. Leo anatambulika kama shujaa mwenye uelewa mkubwa sana duniani. Na leo bila kumsoma Abraham Lincoln hujapasi civics. Kwa hiyo unaona kwamba kujikataa kwako ni kuzimisha kile ambacho Mungu amekiweka ndani. Ninakuombea kwa jina la Bwana, nisikiliza, Mungu akupe uweza Wa kujua wewe ni nani, kujua alichokiweka. Usijikatae hata kama mambo ni magumu, watu wamekukatisha tamaa, watu waache wakukatisha tamaa, lakini wewe usijikatishe tamaa, na Mungu atakubariki na Mungu atakufanikisha. Na kutakia baraka za Mungu na kutakia mafanikio mengi, na Mungu atembee nawe kila wakati kwenye maisha yako, maisha yako ya ujana, maisha yako ya wanafunzi, maisha yako katika ndoa ambayo upo, maisha yako kwenye business, mahali ambako unapata any income, mahali popote watakapoinuka ukatisha tamaa, jitamkie kwamba I can do it, I can do it, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen. Nataka nikuombee. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, mtoto wako huyu amepitia kukata tamaa mara nyingi, lakini wewe ni mwaminifu, hata sasa umempa neema ya kuendelea kuona fursa na hata umempa neema ya kuvuka. Ninamwombea huyu ambaye hakupata ujasiri wa kuvuka kwenye pito lake, na watu waliomzunguka ni wakatisha tamaa, lakini wewe Mungu umeweka kitu special ndani yake. Ninamwombea kuvuka, ninamwombea kuvuka, ninamwombea kuvuka katika jina la Yesu. Usimwache na usimpungukie, kwa kuwa unastahili. Pokea sifa na shukurani, e Mungu wetu, kwa kuwa unatenda na hata sasa umetenda kwa ajili ya mtoto wako huyu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kama ungependa kujiunga na huduma hii ya Family of Praying Women online kwa ajili ya masomo ya kila siku asubuhi, unaweza kutuma ujumbe wako niunganishe kwa kutuma kwenye namba ya simu 0787460581. Lakini pia ukitaka kuachilia sadaka yako kwa ajili ya huduma hii ya YouTube yetu, unaweza kutuma kwenye namba hiyo hiyo ya 0787460581. Lakini pia unaweza kutembea YouTube yetu channel inayoitwa Family of Praying Women. Usisahau kusubscribe kila unapotazama, na Mungu atakubariki na kutakia neema za Bwana. Bwana awe pamoja nawe siku zote za maisha yako. Amen.